Zawadi Solange, mmoja wa kina mama waliojifungua katika hospitali hapa katika mji wa Rutshuru na kushindwa kulipa shughuli za matibabu, amesaidiwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusema kwamba jeshi la Kongo limepiga hatua na kuleta sura mpya kwa wananchi, kwani kwa muda mrefu walizani jeshi ni kupigana bila kusaidia wananchi.
Tulikuwa na mwakili yetu wasoda ni wa kunyanyasa, ni wa kupiga masasi na ni wa kuiba watu, kumbe ni watu wa roho mzuri sana.
Katika hospitali hii ya Rutshuru utakuta kuna majeruhi wa vita na wanawake wanaojifungua na kuzuiliwa kuondoka kwa ukosefu wa malipo ya matibabu.
Wajeshi, mimi nafurahi sana maana wajeshi tulikuwa tukiwaona njiani tunaogopa, tunasema ni wauaji. Kila mtu anafichama na waza ni wauaji. Lakini tunaenda kutana wajeshi nao kumbe wana kazi mkubwa, wanakumbuka kusaidia sisi.
Hivi nyewe wenyewe uko humu, jeshi letu la RDC na walipia facture, ile facture yenyewe hospitali kwa imewapatia ya kulipa, wao wanailipa.
Ifahamike kwamba eneo la Rutshuru limeshuhudia machafuko kutokana na mapigano ya mara kwa mara kwa zaidi ya miaka 15, na hapa wananchi waishi maisha magumu, ndiyo sababu kukosa namna ya kupata matibabu na hata chakula.
Tulikuja kwa ajili ya kusaidia wamama wa Rutshuru ambao walizaa kwenye hospital ya Rutshuru, lakini hawakupata hela ya kulipa ili wapate kurudi manyumbani.
Viongozi wa hospitali hii wakipongeza jeshi kwa hatua ambayo imeonekana kwa sasa kwa kuweka ushirikiano kati yao na wananchi. Hadi wakati huu jeshi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaendelea na msako katika mbuga la wanyamapori la Virunga pamoja na pembezoni mwa mji wa Rutshuru kuwasaka waasi wa FDLR kutoka Rwanda na makundi mengine ya waasi katika Operation Sokola ya kwanza inayoongozwa naye Jenerali Willy Yamba pamoja naye Kanali Manix. Wananchi wakisema kwamba wanachokihitaji ni amani ya kudumu kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani wameteseka kwa muda mrefu. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Rutshuru.